Kwingineko ni kuwa kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Mount Kenya, serikali ya Japan imeanzisha maabara ya utafiti inayokisiwa kugharimu shilingi milioni 380. Maabara hiyo inatarajiwa kusaidia katika kufanya utafiti wa kisayansi kuhusu ugonjwa wa malaria. Balozi wa Japan humu nchini, Okaniwa Ken, amesema kuwa hatua hiyo itaimarisha vita dhidi ya ugonjwa wa malaria nchini na kupunguza maambukizi ya ugonjwa huo kwa kiwango kikubwa ifikapo mwaka 2030.
So we provided 380 million Kenyan shillings to build and provide equipment for the lab at Mount Kenya University. The collaboration is between the Japanese government is working together with 5 universities from Japan to collaborate with MKU, KEMRI, and Ministry of Health, as well as Homa Bay County. We'll look into the DNA and the various analysis of the situation of the residents who are affected by malaria, as well as whether the vaccines are effective, and also to look into how to develop new medicine to fight against malaria.
Research is about coming up with innovations. And one of the most important things we are saying about this lab is that it will be a center for incubating results that have come from science. It will be a center for patents. And you're inviting scientists, you're inviting people to come and conduct research using this lab. Ours to do research and invite investors to pick up those outputs and commercialize them.